Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Nadhani tutakaa hapa kwa muda.
Endeni bakeni kidogo.
Kwa nini unapayuka? Usipayuke, unawatishia watoto.
Kwa nini nisipayuke? Kwa nini nisipayuke? Allah, Allah, nina maumivu ndio maana napayuka.
Ngoja kidogo. Waasi nchini Syria wamedai kuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amekimbia nchi hiyo baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa mji mkuu Damascus. Waasi nchini Syria wamedai kuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amekimbia nchi hiyo baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa mji mkuu Damascus. Baada ya kuuteka mji wa Damascus, waasi wa Syria wametangaza kupindua serikali ya Rais Bashar al-Assad na utawala wa chuma wa kiongozi huyo ambaye amekuwa madarakani kipindi ambacho taifa hilo la Mashariki ya Kati limekuwa likizongwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya miaka 10. Hatua ya waasi hao pia ni pigo kubwa kwa ushawishi wa Urusi na Iran ambao wamekuwa washirika wa karibu wa Assad katika kanda hiyo. Mapema Jumapili, kamandi ya jeshi la Syria iliwaarifu maafisa wake kwamba utawala wa Assad umekwisha. Hayo ni kulingana na afisa mmoja aliyepokea habari hiyo na baadaye kuliambia shirika la habari la Reuters. Lakini baadaye jeshi la Syria lilisema linaendelea na operation dhidi ya makundi ya kigaidi katika miji muhimu ya Hama, Homs pamoja na Dira. Maafisa wawili wa ngazi ya juu katika jeshi la Syria wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Assad alikimbia. Fungua tuende. Shirika la habari la Reuters kwamba Assad alikimbia nje ya Damascus bila kujulikana amekwenda wapi, huku waasi wakitangaza kwamba wamechukua madaraka, wamechukua udhibiti wa Damascus na hakuna dalili ya uwepo wa vikosi vya jeshi katika mji huo. Tunasherehekea pamoja na raia wa Syria habari ya kuachiliwa huru kwa wafungwa wetu na kutangaza mwisho wa enzi ya dhuluma katika gereza la Sednaya, waasi wamesema, wakirejelea gereza kubwa nje ya viunga vya Damascus ambalo serikali ya Syria imekuwa ikiwafunga maelfu. Utawala wa Assad umehusishwa pakubwa na ukandamizaji dhidi ya upinzani na demokrasia. Muungano wa Wasyria umesema unaendelea na kazi ya kudhibiti kukabidhi madaraka kwa utawala wa mpito na kuupa mamlaka kamili. Mapinduzi makubwa ya Syria yanatoka katika hatua ya mapambano ya kupindua utawala wa Assad na kuelekea katika juhudi za kuijenga Syria ambayo imeungana pamoja ili kufaidi raia wake, taarifa hiyo iliongeza. Mashahidi wamesema maelfu ya watu walijitokeza mjini Damascus wakipaza sauti zao wakisema uhuru kutoka nuru, uhuru kutoka nuru, karne ya utawala wa familia ya Assad. Mnamo Jumapili, ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria. Mnamo Jumapili, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, Geir Pedersen, amesema Syria ipo katika wakati mgumu sana baada ya waasi kukamata Damascus na kumaliza utawala wa miongo mitano ya utawala wa Baath. Akizungumzia takriban miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, Pedersen amesema kwenye taarifa kwamba leo tunatazamia kwa matumaini makubwa mwanzo mpya wa amani, upatanisho, utu na ushirikishwaji wa Wasiria wote. Kulingana na mkuu wa shirika la upinzani la uangalizi wa vita Syria linaloangazia pia masuala ya haki za binadamu, Rami Abdurrahman, rais amesema Rais Assad aliajiri ndege Jumapili Aliajiri ndege Jumapili asubuhi kutoka Damascus na kuondoka nchini. Hata hivyo, hadi sasa serikali ya Syria haijatoa taarifa yoyote rasmi juu ya kuondoka kwake. Hii ni mara ya kwanza kwa wapiganaji wa upinzani kuingia Damascus tangu mwaka 2018 wakati vikosi vya Syria vilipotwaa tena maeneo yaliyo nje ya mji huo kufuatia mzingiro wa mwaka mmoja. Siku moja kabla kuingia Damascus, wapiganaji hao waliudhibiti mji wa Homs, mji wa tatu kwa ukubwa nchini humo, huku vikosi vya serikali vikiuhama mji huo. Tayari.
Sometimes na mwenzangu unafanya mambo yako kwa wakati.
Baba mpe mama remote.
Unataka nini? Tulia.
Hebu nigee remote.
Yani.
Naomba mara moja. Kwani wewe si uko huko? Sasa ishaisha. Ishachelewa.
Kwa shwari. Oh, okay. Tuanze sasa. Kwa sisi tunaoenda dukani, ukifika dukani kila mtu ana tabia yake.